Lameck Lawi nahodha anaitupa Abdul Karim Kiswanya, nyota wa Azam FC. Vijana wakicheza kwa akili ya hali ya juu, vijana wa Tanzania. Haya, imepita kule Bakari Msimu, nafasi nyingine tena ukiingizwa Majalo ndani kule, nafasi ya kane kutosi kule, Zidane Sereri, Zidane Sereri, zimetosha dakika 3 hivi, zimetosha dakika 3 kuwanyanyua mashabiki wa Tanzania. Zidane Sereri, nyota wa Dodoma Jiji, akiwatanguliza Tanzania katika mchezo hii leo dhidi ya Rwanda. Tizama, ulipigwa mpira mrefu hivi, alikwenda kuupimia Lameck Lawi the captain, ikakutana Bakari Msimu, ikaingiza ndani kule, akapiga kichwa kile cha kondoo cha kuchumpa hivi, Zidane Sereri akaiweka nafasi. Bakari Msimu tangulizio, kuna nafasi, ndio nafasi, weka ndani kule, kwenda nani, chuma cha pili, chuma cha pili, super sub, super sub, Sabri Kondo, Sabri Kondo akiingia kambani namna hii, tachi yake ya kwanza akiwanyanyua mashabiki wa Tanzania katika dimba la Azam Complex. Tizama Bakari Msimu, kwanza ulipigwa mpira na mlinda mlango Anton Remy, akaipokea kwa upendo. Bakari Msimu akaikokota, akamwekea mwanangu Sabri Kondo, akaiweka pembeni. Hiyo hapo Bakari Msimu aliiweka sehemu sahihi kabisa kwa Sabri Kondo, nyota KMC, akiandika bao la pili kwa Tanzania na bao la tatu kwake katika mashindano haya. Benchi zima la Tanzania likinyanyuka kwa kufurahia, bila shaka wakikubali sabu ambazo wamekwenda kuzifanya dakika hizi, likileta ama likijibu ama likileta matunda. Anaiomba kule Saidi, Saidi kapewa Saidi, Saidi, nafasi nyingine weka ndani kule, ah, huwezi kuamini, huwezi kuamini, lakini ndo imetokea. Huwezi kuamini, lakini ndo ili imetokea. Yule yule ni yule yule, ni yule yule Sabri Kondo. Tizama, aliyekewa Saidi Saidi, Saidi Saidi akamwambia chukua mwanangu, akajisetia, akatandika bonge la shuti ikajaa kambani. Tizama, alikwenda kuichop Saidi Saidi akamfinya mtu. Tizama hiyo hapo, kaenda chuma cha tatu, mlinda mlango Habineza Frank. Tizama Sabri Kondo,
Substitution